Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kutuwezesha kukutana katika darasa letu hili, darasa la kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, darasa ambalo hakuna lengo zaidi ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hakuna zaidi ya kukumbushana masala ya akhira. Hakuna zaidi ya kukumbushana safari kubwa ambayo imemwelekea mwanadamu, na safari yenyewe ni safari ya kwenda akhira. Waislamu ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alisema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule ambaye mara kwa mara yuihisabu nafsi yake. Ukitaka kumwona mtu mwenye akili kulingana na taabiri ya Bwana Mtume Muhammad, si kumwangalia mtu mwenye majumba wala magari, wala mtu mwenye akili hajulikani kwa uzuri wa sura, wala mtu mwenye akili hajulikani kwa kipambo, labda akivaa nguo fulani ndiyo huyu ana akili. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule ambaye yuwaihisabu nafsi yake mara kwa mara na yuwafanya mambo yatakayomsaidia baada ya kufa. Huyu ndiye mwenye akili kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika darasa yetu ya jana, maashira almuslimin, tulikuwa tukizungumza namna ya watu kufufuliwa, na tukaeleza ya kuwa watu watafufuliwa kwa sampuli mbalimbali. Hakuna hata mmoja wala hakuna hata nafsi moja inayoeleza kwamba sote tutafufuliwa kwa hali moja. Taban sote tutafufuliwa tukiwa uchi, sote, waume kwa wake, sote tutafufuliwa tukiwa tuko miguu chuma, hakuna mwenye viatu. Sote tutafufuliwa wanaume tukiwa ni mazunga, hakuna hata mmoja aliyetahiriwa. Hizi ni hali tutashirikiana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyazungumza haya maneno, Mama Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, idhan yanzuru ba'dhuna ila ba'dhin, ikiwa Tutafufuliwa sote uchi, si wengine watakuwa wakiwaangalia wengine sehemu zao za siri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mama Aisha, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ila ba'dhin. Siku ya Kiyama mambo yatakuwa magumu zaidi kiasi cha kwamba mtu hatokuwa na nafasi ya kumwangalia mwenzake nafsi yake iko namna gani, la kumwangalia mume mwenzio wala kumwangalia mwanamke. Hii ndio hali ambayo watu watakuwa nayo katika siku ya Kiyama. Hali hii ni hali yetu sote kwa jumla. Kisha kuna hali ya kila mmoja atakuwa kivyake. Jana tukazungumza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yub'athu almar'u ala ma mata alayhi. Katika riwaya nyingine yub'athu al'abdu ala ma mata alayhi, mtu atafufuliwa kwa ile namna aliyokufa. Na jana tukaeleza masala haya kwa njia kwa urefu kiasi fulani, kuonyesha ya kuwa kila mmoja atafufuliwa kwa ile namna atakayokufa. Tukaeleza masala ya ghanima, walevi na mifano waliokufa katika jihadi na mifano kama hii. Leo ndugu zangu Waislamu, kwa dakika ambazo ziko mbele yetu tutasongea mbele katika hatua nyingine tulioachia jana, na hatua yetu ya leo ni kuzungumzia baadhi ya vituko vitakavyotokea siku ya Kiyama. Baadhi ya vituko. Tutazungumza baadhi ya vituko kwa sababu walioyaandika wanazuoni ndani ya vitabu ambayo tuyasoma ni sehemu ndogo sana katika sehemu kubwa ya mambo yatakayotokea siku ya Kiyama. Kwa hivyo siku ya Kiyama ni siku ambayo kwanza kabisa tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, ardhi itabadilishwa, haitokuwa ni ardhi hii ambayo leo sisi twaitembelea. Siku hii tubaddalu samawatu ghaira samawat, mbingu zitabadilishwa, si hizi mbingu ambazo leo sisi twazijua. Siku hii ulimwengu mzima utakuwa ukitaharak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo siku ambayo binadamu watolewa kwa maukifu ya kiyama kwa ajili waende wakahisabiwe, wakwenda peponi aende peponi na wakwenda motoni aende motoni. Masala ambayo ni lazima tujiulize, je, siku hii mbingu zitakuwaje? Kwa sababu tumesema mbingu zitabadilishwa, ardhi itabadilishwa. Naam. Je, ardhi ikibadilishwa itakuwaje? Ardhi ikibadilishwa, waja siku hii watakuwa katika hali gani? Na masala kama haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, japokuwa ni mawili matatu, tutaweza kuyaangalia kama namna alivyoyaeleza Mwenyezi Mungu na walivyoyasherehesha wanazuoni katika vitabu vyao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Al-Qur'anul Karim kwamba mbingu siku ya Kiyama zitakunjwa kunjwa kama namna unavyokikunja kunja kitabu. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Anbiya, yauma natwi samaa katayyi sijilli lilkutub, siku ambayo kwamba hizi mbingu tutazikunja kunja kama namna yule mwandishi. Asijili ni yule mtu ambaye kwamba ni katibu yuandika, kama namna katibu anavyokunja kunja karatasi. Mtu ambaye ni katibu akiandika, si ana uwezo wa kuchukua karatasi aikunje kunje? Basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku hiyo hizi mbingu Atazikunja kunja kama yule mwandishi anavyokunja kunja karatasi au kitabu. Aya nyingine iliyomo katika Suratu Zumar, Mwenyezi Mungu asema wasamawatu matwiyatun biyaminihi, siku hiyo ya Kiyama mbingu zitakunjwa kunjwa, biyaminihi, na nguvu zake, biyaminihi, na kudra zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yaqbidhu Allahu al-ardha wa yatwi as-samawati biyaminihi, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataikunja hii ardhi na atazikunja vile vile mbingu biyaminihi, kwa nguvu zake. Thumma yaqulu, kisha Mwenyezi Mungu atasema ana al-malik. Baada ya kuzikunja kunja atasema mimi ndiye ni mfalme. Aina mulukul ardhi, wako wapi wale waliokuwa wakijidai wao ni wafalme katika hii ardhi? Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yatwi Allahu samawati yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu atazikunja kunja mbingu siku ya Kiyama. Thumma ya'khudhuhunna biyadihi alyumna, kisha Mwenyezi Mungu atazishika mbingu kama zile. Thumma yaqulu, kisha aseme ana almaliku, mimi ndiye mfalme. Aina aljabbaruna, majabari wako wapi? Aina almutakabbiruna, wenye kibri wako wapi? Thumma yatwi al-aradhina bishimalihi, kisha Mwenyezi Mungu ataikunja ardhi na kushotoni kwake. Thumma yaqulu, kisha aseme ana almaliku, mimi ndiye mfalme. Aina aljabbaruna, aina almutakabbirun, majabari na wenye kibri wako wapi siku kama hii ya leo? Sasa ndugu zangu Waislamu, waweza ukasawirisha ikiwa mbingu zitakuwa zimekunjwa kunjwa, je, nidhamu ya ulimwengu siku hii itakuwa ni nidhamu gani? Ardhi hii ambayo tuitembelea, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aambia masahaba, awaambia takunu al-ardu yawma al-qiyamati, itakuwa hii ardhi siku ya kiyama khubzatan wahidatan yatakaffauha al-jabbaru biyadihi kama yakfau ahadukum khubzatahu fi safar fi sufar. Mtume asema hii ardhi itakuwa ni kama mkate. Ardhi itakuwa ni kama mkate mmoja. Yule mama kule nyumbani akipika chapati, ile chapati huifanyaje? So mara huigeuza upande wa pili, akaitaitia mafuta, tunaona hivyo. Mara ile chapati huigeuza tena, akaiangalia. Sasa Mtume asema na hii ardhi siku ya Kiyama takunu khubzatan wahida, itakuwa hii ardhi yote ni mkate mmoja. Yatakafauha aljabbaru, Mwenyezi Mungu yuwaigeuza geuza hii ardhi, kama yakfau ahadukum khubzatahu fi sufrati, kama ambavyo mmoja wenu yuwaichukua au chukua mkate na kugeuza geuza katika sufra. Sufra na ile sehemu ya kula chakula ile, kama ule mpira unaotandikwa watu wakala chakula, basi kama namna ule mkate unavyogeuza huku na huku, na hii ardhi na ukubwa wake wote Mwenyezi Mungu atakuwa akigeuza geuza kama mkate, au kwa lugha ya karibu ya kuelewana haraka, kama chapati inavyogeuzwa wakati inapopikwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nuzulan li ahli aljanna. Yote hayo ni takrima ya watu wa peponi. Mtume alayhi salam alipoyazungumza haya maneno kwa maswahaba, ghafla akatokea Yahudi. Yahudi akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia baraka arrahmanu alayka ya Abul Qasim, Mola akubariki ya Abul Qasim. Akamwambia Mtume, ala ukhbiruka binuzuli ahli aljanna, je, sikupi habari karamu ya watu wa peponi ni ipi yauma alqiyama? Mtume akamwambia bala, nieleze. Akamwambia arejelea maneno ya Mtume, Amwambia takunu al-ardu khubzatan wahida, siku hiyo hii ardhi itakuwa ni mkate mmoja. Mtume aliposikia kwamba ardhi itakuwa ni mkate mmoja, akawaangalia masahaba akaanza kucheka. Yuwacheka kwa sababu hivi sasa nilikuwa nikiwaeleza hayo hayo, na Yahudi na yeye amekuja yuwazungumza haya haya kwamba ardhi itakuwa ni sawa na mkate mmoja. Kisha akamwambia Mtume, ala ukhbiruka biidamihim, sikuelezi watu wa motoni kitoweo chao nini? Mtume akamwambia bala, anieleze. Akamwambia idamuhum balamun wa nunun, kitoweo cha watu wa peponi ni balam. Balam ni thaurun, ni ng'ombe, wa nunun na tewa. Tewa wale mipapa mikubwa ya baharini ndio kitoweo cha watu wa peponi. Sasa hali zote ndugu zangu hizi ni hali ambazo kwamba mwanadamu akitoka, si kwamba haya mambo yatafanywa mwanadamu ashatoka kwenye ardhi, la. Ukisoma katika vitabu ulama wasema haya mabadiliko yatafanyika mwanadamu akitoka katika ardhi, au mwanadamu akitoka aona mabadiliko, hajui wapi ni wapi wala aende mahali gani. Ama majabali ambayo leo sisi twayaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema majabali haya ambayo sisi twayaona na vilivyomo katika ardhi, hivi vyote Mwenyezi Mungu atavigonganisha, vyote vitakuwa unga unga. Soma hizi aya, Mwenyezi Mungu asema fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibal fadukkata dakkatan wahida fayawmaidhin waqa'atil waqi'a. Mwenyezi Mungu asema fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, kutakapopilizwa katika parapanda mpulizo mmoja, ambayo hii ni parapanda ya pili. Mtume Mwenyezi Mungu asema wahumilatil ardu wal jibal, yachukuliwe majabali pamoja na ardhi, fadukkata dakkatan wahida, zigonganishwe mara moja. Zitakapogonganishwa fayaumaidhin waqa'atil waqi'a, siku hiyo ndiyo siku ya tukio la kiyama. Hizi ni aya zimo katika suratu Al-Haqqa. Aya zilizomo katika suratul Muzammil zaeleza ya kwamba binadamu au vitu hivi vitakapogonganishwa vyote vitakuwa unga unga, vitakuwa mchanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratul Muzammil, yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila, siku ambayo kwamba ardhi itatetemeka na majabali yatatetemeka. Zikitetemeka, wa kanatil jibalu kathiban mahila, haya majabali yote itakuwa ni mtanga tu, mchanga tambarare ambao upepo waweza ukapeperusha mchanga kama ule. Bal ukisoma katika Suratul Qari'a, Mwenyezi Mungu alipoyazungumza majabali aliyazungumza kwa ukubwa zaidi. Mwenyezi Mungu aliyazungumza akasema haya majabali kwa ule utisho wa siku ya Kiyama na ule mtetemeko wa siku ya Kiyama, haya majabali na ukubwa yake yatakuwa ni kama sufi. Mwenyezi Mungu asema watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, siku ya Kiyama haya majabali yatakuwa ni kama sufi ambayo kwamba imetawanywa tawanywa, yapeperushwa na upepo kwa ule utisho ambao mwanadamu au kwa ule utisho ambao majabali nayo pia yataona katika siku kama hii. Haijatosha ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akiyafanya kama sufi kama ilivyo katika Suratul Qari'a, akiyafanya majabali ni kama mtanga kama ilivyo katika Suratu Al-Muzammil, akiyagonganisha majabali yakivundika vundika majabali haya, ukisoma katika Suratu An-Nabai, Mwenyezi Mungu asema yatakuwa ni sawa na mangati. Mwenyezi Mungu asema wasujiratil jibalu fakanat saraba, majabali yatapelekwa, yataondoshwa, itakuwa ni kama mangati. Mangati ni mara nyingi twaona wakati wa jua kali hasa, ukiangalia mbele kwenye lami uone ni kama kwamba kuna maji, lakini kila ukisongea huoni maji. Mwenyezi Mungu asema siku hiyo yale majabali yatakapokuwa ni ungaunga, yakiwa ni mchanga, kwa mbali ukiangalia utaona ni kama ni mangati, kama ambaye kuna maji, lakini kila ukisongea hauoni maji mahali kama pale. Haya ni majabali. Soma hizi aya katika Suratu Taha uone ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu na namna atakavyoyafanya majabali siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Mwenyezi Mungu asema atayafuta majabali, hautoona chochote katika ardhi wakati kama huo. Kwa hivyo katika mabadiliko ambayo siku ya Kiyama yatakuweko ni kuwa nidhamu ya ulimwengu ambayo sisi leo twaijua, nidhamu kama hii itabadilika na itakuja nidhamu nyingine ambayo mwanadamu haijui wala hakuizoea. Twende katika upande wa bahari, katika nidhamu ambazo kwamba zitabadilika siku ya Kiyama. Bahari ambayo sote twajua kwamba bahari ni kubwa kuliko nchi kavu. Wenyewe katika masuala ya kijiografia asema bahari ni robo tatu ukilinganisha na nchi kavu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuhusu hizi bahari ambazo kwamba leo zina vitisho, ambazo kwamba leo zamuogopesha mtu akiingia katika bahari kama hizi. Mwenyezi Mungu asema wa idhal biharu fujirat, hizi bahari zitachimbuliwa, zitakuwa ni moto. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa idhal biharu sujirat, bahari zitawashwa moto. Ukiangalia bahari wakati huo utaona ni moto peke yake. Katika mabadiliko ambayo yatakuweko siku ya Kiyama. Miongoni mwa mabadiliko ambayo kwamba yatakuweko siku ya Kiyama ni mbingu kwamba zitazunguka na hizi mbingu zitapasuka pasuka. Zisome hizi aya. Mwenyezi Mungu asema yauma tamuru samau maura, siku hiyo mbingu zitakuwa za taharaki. Soma aya nyingine, Mwenyezi Mungu asema idha samau mfatarat, siku hii mbingu zitapasuka pasuka. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa yauma tashaqqaqu samau bilghamami, siku ambayo kwamba mbingu zitapasuka pasuka na yale mawingu. Soma aya nyingine, Mwenyezi Mungu asema idha samau inshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat, mbingu zitapasuka pasuka. Wa inshaqqat as-samau fahiya yawmaidhin wahiya, siku ambayo kwamba mbingu zitapasuka na siku kama hiyo mbingu zitakuwa ni dhaifu. Yote haya ndugu zangu ni katika mabadiliko ambayo mwanadamu akifufuliwa kama tulivyozungumza jana atayaona mabadiliko kama haya yameenea katika ardhi aliyokuwa akiishi yeye. Katika mabadiliko yatakayokuweko siku kama hiyo, maashara almuslimin, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu, mbingu pamoja na kutaharaki, pamoja na kupasuka, hazitobakia katika rangi ambayo leo sisi twaziona nazo. Sisi leo twaziona mbingu ni rangi ya samawati, rangi ya kama blue light. Isome aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza kwamba siku hiyo mara mtaziona nyekundu, Mara mutaziona ni rangi ya mandano, mara mutaziona mbingu zimekuwa rangi ya kijani, mara mutaziona zimerudi zimekuwa rangi ya bluu, mara mutaziona zimerudi katika rangi yake ya ambayo kwamba ni asili. Yani mbingu siku hiyo pamoja na kupasuka kote na hazitobakia katika hali moja. Soma aya Mwenyezi Mungu aliposema fa idha nshaqqati samau fakanat wardatan kaddihan. Twende kwa jua, jua ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku ya kiyama atalikunja kunja na ile nuru yake, mwangaza wake wote utakuwa umepotea. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, idha shamsu kuwirat, zama jua litakapo kunjwa kunjwa. Twende katika upande wa mwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azizungumza mwezi akisema fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Mwenyezi Mungu asema fa idha bariqa albasar, siku ambayo kwamba jicho litakodoka, manake jicho litamtoka kila mmoja, hajui ni kitu gani ambacho kwamba chafuatilia. Wajumia ash-shamsu wa khasafa al-qamar, na mwezi siku hiyo ukapatwa. Sisi tunasema kushikwa, mwezi siku hiyo ukashikwa. Wajumia ash-shamsu wal-qamar, Mwenyezi Mungu asema siku hiyo jua na mwezi zote atazikusanya mahali pamoja. Siku hiyo yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, siku hiyo mwanadamu akiona mambo yamebadilika atauliza, jamaa, tukimbilie wapi? Hizi zote ni katika ahwal ambazo mwanadamu atapambana nazo zamani itakapofika siku yake ya kwenda kuitikia mwito wa Mola Jalla Jalaluhu. Nyota, Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezizungumzia namna zitakavyokuwa siku kama hii. Na nyota ndugu zangu ni nyingi, hakuna sijui nyota zaidi ya Mwenyezi Mungu. Zile ambazo binadamu leo huzisoma katika jiografia ni sehemu ya ilmu waliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini si kwamba ndio wamejua kila kitu. Mwanadamu hata akapanda akienda mbinguni, bado kuna makhlukati za Mwenyezi Mungu, kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, bado mwanadamu ilmu yake havijavifikia vitu kama vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kuhusu nyota akisema wa idhan nujumu nkadarat. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema fa idhan nujumu tumisat, si kwamba nyota zitafutwa ule mwangaza wake. Kwengine Mwenyezi Mungu asema wa idhal kawakibu ntatharat, nyota siku kama hiyo zitapuputika, itakuwa zaanguka. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye ambaye kwamba amezizuia hizi mbingu na ardhi zisianguke, na lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataziachilia zianguke, hakuna aweze kuzizuia zaidi yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Waislamu ndugu zangu, haya tuliyoyazungumza ni sehemu chache, na tumetangulia kuzungumza ya kwamba wanazuoni wamefasiri, lakini siku hii ni zaidi ya maelezo ambayo kwamba tueleza. Siku hii ni zaidi ya vile ambavyo kwamba twasoma ndani ya Al-Qur'anul Karim. Manake mwanadamu ni siku itakayomshtua zaidi. Wewe soma Qur'ani ndio utakapoona kwamba siku hii kwa namna gani. Mwenyezi Mungu akisema bismillahir rahmanir rahim, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Yawma yafirru almar'u min akhihi, ni siku ambayo kwamba mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia mamake na babake, pamoja na mapenzi yote ambayo leo tuwapenda wazazi, mapenzi ambayo kwamba wazazi wawapenda watoto. Mwenyezi Mungu asema watu wote watakimbiana. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, siku hiyo kila mmoja ana mambo yanayomshughulisha akili yake. Baba akimwangalia mtoto aona ya kuwa nina haki sikumfanyia, asije akandai. Mtoto akimwangalia baba aona pengine sikumheshimu babangu anavyostahiki, asije akandai. Mume akimwangalia mke ana wasiwasi, pengine kuna jambo nilimdhulumu mke wangu, asinidai. Na mke akimwangalia mume hali ni kama hiyo. Kila mmoja siku hiyo ana shughuli, ana jambo ambalo kwamba lamsumbua katika kichwa chake. Lakini Waislamu ndugu zangu, siku hii wale ambao kwamba watakuwa wamejipanga, kama tunavyozungumza mara kwa mara, wakati watu wako katika hali hii, wakati watu watokwa na jasho, kama namna nitakavyokuja kuzungumza kwamba siku ya kiyama kila mmoja jasho ni kwa kadiri ya amali zake. Siku hii tutakapotoka, kila mmoja jasho litakalomtoka ni kwa kiasi cha amali zake, yani kadri ya madhambi yako ndiyo jasho lako. Kwa hivyo kuna watu ambao jasho lao litakuwa ni katika kidole cha mguu, maana jasho kidogo. Kuna wengine jasho lao ni mpaka kwenye macho ya miguu, wengine majasho yao mpaka kwenye magoti, wengine majasho yao kwenye kiuno, wengine majasho yao katika mabega, wengine majasho yao ni mwili mzima, mtu amezama ndani ya jasho. Na kila atakayekuwa katika jasho ni kulingana na mambo aliyomkosea Mola Jalla Jalalu. Sasa mwanadamu mwerevu ni hadithi tuliyotangulia ya Bwana Mtume Muhammad, mwanadamu mwerevu ni yule anayejipanga na siku kama hii, akafanya mambo ambayo siku hii ikifika yatakuwa ni yenye kumsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.